Kwa ajili ya tukio kubwa kuelekea kwenye uzinduzi rasmi wa hatua ya 32 bora ya michuano ya Imbeju Ndondo Cup 2026. Tunafahamu kwamba michuano ya Imbeju Ndondo Cup 2026 ilianza kuanzia mwezi Juni kwa hatua ya awali ambayo ilikwisha malizika na tukapata timu 16 ambazo zimekwenda kuungana na timu zingine 16 ambazo zilifika hatua ya mtoano msimu uliopita kupata timu 32 ambazo sasa tunakwenda kuanza hatua rasmi ya makundi ya Imbeju Ndondo Cup 2026. Sote tunafahamu kwamba hatua ya makundi inakwenda kuzinduliwa rasmi siku ya Jumamosi ya tarehe 18 ya mwezi huu wa saba katika uwanja wa KMC. Kwa mara ya kwanza kabisa michuano ya Imbeju Ndondo Cup inakwenda kufanyika kwa maana ya ufunguzi kwenye uwanja wa KMC. Uwanja wenye carpet, uwanja wenye hadhi ya kucheza mechi kubwa zikiwemo za ligi kuu. Na tumefanya hivyo sababu kubwa ni sababu ambayo inabebwa na kauli mbiu ambayo tumekuja nayo msimu huu. Msimu huu kauli mbiu yetu inasema jiongeze, tukimaanisha kwamba kila mtu kwenye kila kitu anachokifanya kinachozunguka michuano ya Imbeju Ndondo Cup akijiongeza, basi ana nafasi kubwa ya kupiga hatua kutoka hapo alipo kusonga mbele. Tunafahamu tupo na wadhamini wetu wakuu ambao ni CRDB Bank Foundation kupitia programu yao ya Imbeju, ambao wao kazi yao kubwa ni kuwezesha vijana pamoja na akina mama mitaji. Kwa hiyo kupitia wao tunasema tukijiongeza wote ambao tunashiriki kwenye michuano hii ya Imbeju Ndondo Cup tuna nafasi ya kupata mitaji wezeshi kutoka CRDB Bank Foundation kupitia mradi wake wa Imbeju. Lakini kwa miaka yote 12 ambayo tumefanya michuano hii ya Imbeju Ndondo Cup, huu ukiwa ni msimu wa 13, hatukuwahi kuja na mpira maalum wa michuano hii. Na hii imekuwa wakati mwingine ni changamoto kwa sababu aina ya viwanja ambavyo sisi tunavitumia, viwanja vingi ni viwanja ambavyo havina nyasi, ni viwanja vya vumbi. Viwanja vingi vya Dar es Salaam tunafahamu vingi vinakuwa ni viwanja vya mchanga, na tumekuwa tukitumia mipira ambayo imetengenezwa kwa ajili ya mashindano mengine. Kwa hiyo wakati mwingine tumekuwa tukipata changamoto tukija kuchezea kwenye aina ya viwanja vyetu, kuna namna, kuna wakati tulipata lawama, mpira ukipiga hautembei, mpira ukichezewa, changamoto nyingi, mipira inaharibika haraka na vitu kama hivyo. Kupitia 2K Sports tukafanya utafiti ambao ukatupeleka kuona ni lazima tuwe na mipira yetu ambayo inaweza ikatumika kwenye viwanja vya kawaida, kwa maana kupitia Imbeju Ndondo Cup, kwa maana hapa Dar es Salaam pamoja na kwenye mikoa mingine ambapo michuano hii imekuwa ikifanyika, lakini tukimaanisha kwamba huu ni mpira ambao unaweza ukatumika kwenye mashindano yoyote ya level ya chini. Kwa hiyo leo tuko hapa rasmi kuutambulisha mpira huu ambao utatumika kwenye michuano ya Imbeju Ndondo Cup kwa mwaka 2026, na mpira huu utafahamika kwa jina la Sodo. Sodo ni neno la kitaa ambalo linatumika zaidi, ama asili yake ni mpira wa miguu ambao ulikuwa unatengenezwa kwa kushonwa kwa mkono, ambao ulikuwa hauna nafasi ya kujazwa upepo. Aidha utatumia makaratasi, nailoni, wengine utatumia vitambaa. Kila mtu alikuwa na namna yake na mtaa wake kutengeneza kwa ajili ya kuchezwa. Ulikuwa unafahamika kama sodo. Lakini sasa sodo tumeipeleka katika next level, ambayo sasa sodo ni mpira rasmi ambao umetengenezwa kisasa na unaweza kuhimili mazingira ya michuano ya Imbeju Ndondo Cup. Kwa hiyo rasmi leo tunatambulisha mpira huu ambao utatumika kuanzia siku ya Jumamosi ya ufunguzi wa michuano ya Imbeju Ndondo Cup na michuano yote na maisha yetu yote. Sasa tutakuwa tuna mpira rasmi ambao utafahamika kama sodo. Kwa hiyo tuwaalike wadau wote, tuwaambie wachezaji kwamba hivi sasa wanakwenda kucheza mpira ambao una hadhi na naamini wote wataufurahia. Kwa hiyo rasmi hii leo tunazindua mpira wa Imbeju Ndondo Cup 2026 unaofahamika kwa jina la Sodo, ambao rasmi utatumika pale KMC kwenye mechi ya ufunguzi na mechi zote zinazokuja za michuano ya Imbeju Ndondo Cup. Kwa hayo machache, nimkaribishe Mr. Beni ambaye yeye ndo mkurugenzi wa 2K Sports, ambao wao ndo walifanya tafiti na mwisho wa siku wakatutengenezea huu mpira. Yeye atatuambia naye zaidi why huu mpira na vitu gani vingine ambavyo vinakwenda kutokea kwenye michuano ya Imbeju Ndondo Cup.
Okay. Naitwa Beni. Mimi ni mmoja. Naitwa Beni Felix, ni mmoja kati ya wakurugenzi wa 2K Sports. Sisi ni maduka ya vifaa vya michezo. Tuna duka hapa Sinza Mugabe na duka Kariakoo. Kwa muda mrefu sana, almost miaka 5 nao tupo kwenye biashara ya vifaa vya michezo vya sports. Katika uzoefu wetu wa kufanya hii biashara tumekuja kupata ugunduvu kwamba watu wengi sana ambao wananunua mipira wa mtaani wanapata changamoto kwamba kupata mpira mzuri ni upi kwa ajili ya kuutumia. Leo nanunua huu, kesho nanunua huu, apate matokeo yale ambayo anayategemea. Kama unajua mtaani viwanja ni vibovu, sawa. Mtu ananunua mpira labda leo na brand fulani, leo hii uko mzuri, kesho yake wame compromise, sio ule original kama ambao ulinunua mwanzoni, anapata matokeo mabaya, analalamika. Kwa hiyo sisi tukakuona hilo swala ni tatizo, tukaongea na wadau mbalimbali ambao ni wachezaji, sema kocha, wadau wa michezo kama hawa Ndondo Cup, tukaleta mpira kama huu hapa, tumewapa jina la Sodo. Huu mpira umezingatia vitu vingi sana. Kwanza kabisa jina lenyewe la Sodo kwamba tumezingatia kwamba ni mpira kutoka mtaani. Atoka kuacha 100% tupe jina labda la kizungu sijui, kwamba huu mpira ni Sodo wa mtaani, still una zile features na feelings za mtaani. Lakini tumemodernize in terms of production, kwamba production yake inaweza kusustain, kuvumilia viwanja vya mtaani vyote. Kwa hiyo watu wengi sana ambao wako mtaani walikuwa wanapata tabu kupata mpira, leo sijui ninunue huu, kesho nikanunue pale, hana uhakika. Kwa hiyo sasa hivi naweza kusema kwamba kuna uhakika wa mpira ambao utautumia mtaani kwa muda mrefu. Thamani ya pesa yako utaipata ukinunua mpira huu wa Sodo. Kwa hiyo ushirikiano wetu sisi na Ndondo Cup tumeona ni kwamba ni muhimu kwa sababu Imbeju Ndondo Cup ndio mashindano rasmi ambayo mtaani yanatambulika vizuri kabisa, yanafuatiliwa na yana historia ndefu kabisa. Kwa hiyo tukaona njia pekee ya kuutambulisha huu mpira vizuri, tuupeleke kwenye Ndondo Cup utumike pale. Hata wadau nyinyi ambao ni wateja wakiona unatumika pale vizuri na unafanya vizuri uwanjani, ma players wanaokubali na wao wataamini, kwa sababu mchezaji anamwamini mchezaji mwenzake. Kwa wachezaji wa mtaani huko ambao ni wadau, maveterani, makampuni mbalimbali ambao huwa wana mpira kama hii ya kushona, wakiona players wanatumia vizuri katika mechi za Ndondo Cup, I believe watauamini huu mpira. Sawa. Huu mpira tumeutengeneza kwa viwango vya kimataifa kabisa. Huu mpira ni made in Pakistan. Kila mtu anafahamu kwamba mpira duniani kote inatokea Pakistan. Brand zote kubwa duniani ni Pakistan. Lakini material yake haya ni material magumu, kuna layers kama 4 ndani yake, kuna bladder ndani yake, na umeshonwa na ngozi na nyuzi ngumu kiasi kwamba hata ukiutumia mwenyewe mtaani, bahati mbaya hapa na pale, sijui baada ya miezi 6 ukinunua leo hii ikifumuka nyuzi hapa, you can still take it na ukaushona ukaendelea kuutumia. Huo ndio mpira rasmi wa Ndondo Cup, unaitwa Sodo. Zaidi ya hapo, kama bwana Mkazuzu alivyosema kwamba slogan ya mwaka huu ni kujiongeza, si ndio? Kwa hiyo tumeongeza vitu vya ziada zaidi. Sisi kama 2K Sports tumeongeza vitu kama man of the match, kwamba katika kila mechi itakayochezeka kutakuwa na mchezaji bora anapatikana. Tunafahamu main sponsor CRDB Foundation watakuwa wanatoa pesa taslimu. Kwa hiyo on top of it sisi tumeongezea hii trophy ambayo tunaamini ni souvenir ya muda mrefu. Mchezaji akichukua hii tuzo yake kama hii, akiweka nyumbani kwake labda kwenye TV showcase pale kwa muda mrefu, atakuwa anakumbuka nini alifanya mwaka 2026 kwenye mashindano ya Ndondo Cup. Kwa hiyo kwenye kila mechi wachezaji wapambane, awe kipa, awe beki, awe forward, lazima tutapata mchezaji mmoja ambaye ni man of the match. Atapata tuzo hii hapa au hii hapa kati ya hizi mbili kwenye kila mechi zote mpaka finali. Vile vile kwenye kila round ya Ndondo Cup msimu huu, nikimaanisha round inamaanisha baada zile game za kwanza zote zikichezeka, ya pili yote ikichezeka, kwa kila round tutakuwa tunatafuta wachezaji wawili, kipa mmoja na player wa ndani mmoja. Kipa mmoja tutakuwa tunamleta hapa dukani, tunampatia package ya zawadi mbalimbali. Moja ya kitu ndani katika hiyo package zawadi moja wapo ni gloves. Lazima tumwezeshe mchezaji kipa aendelee kuwa kipa bora. Kwa hiyo tutampa gloves bora ambazo ziko dukani kwetu tunaziuza. Kama ni player wa ndani, ni beki au wherever, tutampatia kiatu, kwamba tunampa kitu ambacho kitamsaidia aendelee kuwa good player, lakini plus more other packages, gift ndani yake humo kwenye hiyo box hiyo hapo. Kuhusu swala la msingi lingine la mwisho, upatikanaji wa mpira kwa ajili ya watu wengine ambao wako Mtaani. Mpira huu ni ushirikiano mkubwa sana wa research kati ya 2K Sport na Dauda Sports. Dauda Sports Store mnaifahamu, iko Sinza Makaburini. Sisi tuko hapa Sinza Mugabe, tunafanya biashara inayofanana, tunaweza kuwa tunashindana, lakini tuna ushirikiano mzuri tu nyuma ya pazia. Tumefanya our research to come to this ball. Kwa huu mpira utapatikana 2K Sports hapa Sinza, Kariakoo pamoja na Sinza Makaburini, Dauda Sports. Mkienda pale mtaupata. Mashindano tu yakianza, mechi ya kwanza ikianza, kesho yake mipira itakuwa dukani, kwa mtu yoyote anaweza akaja akanunua. Kwa naamini mpira huu utaenda kutibu tatizo la mipira mibovu ambayo iko mtaani. Kwa watu wote tunawaomba waje wachukue mpira, utautumia, wataamini. Kwa hiyo hutabahatisha tena, leo ninunue sijui huu, leo ninunue huu. Mpira wa mtaani, viwanja ambavyo vina changamoto zote, rasmi ni mpira wa Sodo, na mtauona unapo perform kwenye Ndondo Cup, mtauamini. Na bei itakuwa rafiki kabisa, tutaitangaza kwenye peji za mitandao ya kijamii kote. Kwa hiyo mtufuatilie sisi, mfuatilie Dauda, Ndondo Cup na wadau wote, mtafahamu zaidi. Naamini nyinyi waandishi wa habari mtatusaidia kupush hilo swala waweze kulifahamu zaidi. Kwa hiyo sisi kwa upande wetu ni hilo, tunawakaribisha watu wote, maduka yetu na kila kitu cha michezo. As you can see, mipira, makombe, majezi, viatu, kila kitu. Kwa hiyo mnaweza mkaja mkanunua kitu chochote mnachokihitaji kwa ajili ya michezo, makampuni binafsi na hata timu. Asante sana.
Asante Beni.
Wadhamini wakuu wa Ndondo Cup, Imbeju Ndondo Cup kwa mwaka huu wa 2026, na ni mara ya pili mfululizo tunaendelea kushirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba hili gurudumu linasonga mbele. Mengi yameongelewa na lengo la siku ya leo ilikuwa ni kuzindua mpira maalum ambao tutautumia kwenye haya mashindano ya msimu huu na maandalizi kuelekea tarehe 18, yani Jumamosi ijayo, kwenye uzinduzi rasmi wa hatua ya 32. CRDB Bank Foundation kupitia Imbeju tumedhamini mashindano haya baada ya kuona tija na umuhimu wa kuweza kukutana na vijana na wanawake. Tunaelewa vijana ni wachezaji, vijana ni mashabiki na vijana ni wachuuzi. Kina mama ndo wanaotulisha mihogo, wanaotulisha karanga kwenye mashindano haya na vitu vidogo vidogo kama hivyo. Na CRDB Bank Foundation kupitia Imbeju lengo lake ni kuwafikia vijana na kina mama kama hawa, kuhakikisha kwamba wanapewa elimu ya fedha, wanapewa mafunzo mbalimbali yanayohusiana na biashara zao, masuala yanayohusiana na ujasiriamali, lakini mwisho wa siku wanaweza kuwezeshwa fedha kwa ajili ya kukuza mitaji yao. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wenzetu wa Clouds na timu nzima ya Ndondo Cup ili kuweza kufikisha yale malengo ambayo pande zote mbili zinatamani tuyafikie kwa vijana na wanawake. Kuna ule msemo anasema ukitaka kwenda haraka kimbia mwenyewe, lakini ukitaka kufika mbali ungana na wenzio, mtafika mbali. Ndio lengo hasa la CRDB Bank Foundation kwenye udhamini wa hii Ndondo Cup. Jiongeze, tunategemea pamoja na manufaa ambayo wachezaji wale wanaofanya vizuri viwanjani watapata, kwa maana zile awards kwa man of the match, lakini kutakuwa na sessions nyingi nyingi ambazo zitakuwa zinaendelea wakati wa mpira, baada na wakati wa breaks, ambapo timu ya CRDB Bank Foundation itakuwepo viwanjani kwa kushirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba wahudhuriaji wote au wote ambao watakuwepo pale kwenye vile viwanja wanapata huduma za kifedha na ushauri wa kifedha kutoka CRDB Bank Foundation kadiri tutakavyoweza. Kwa hiyo mtu asitegemee asubiri kuna warsha au kuna elimu ya fedha inatolewa sehemu fulani akaambiwa achangie 30,000 kwa ajili ya kwenda kupata ile elimu, wakati 30,000 ndio mtaji wake. Foundation kupitia Imbeju tuko hapa kwa ajili ya hilo swala, kuhakikisha kwamba kina mama na vijana wote wanapata manufaa na kuendelea kuikumbuka Imbeju Ndondo Cup hata maisha yao na vizazi vyao vyote. Sambamba na hilo, naomba nitoe, inawezekana ikawa mara ya kwanza, tunategemea kuwa na Imbeju Sauti Moja concert wakati tunaelekea kwenye ile marathoni zetu za mwaka huu ambazo zitafanyika tarehe 16. Imbeju Sauti Moja concert itafanyika tarehe 14, siku moja kabla, mwezi wa 8. Hizi zote ni mwezi wa 8. Kwa maana tarehe 14 itakuwa Ijumaa, alafu tunashinda Jumamosi tarehe 16 ambayo ni Jumapili itakuwa ndo CRDB Bank Marathon. Kwa hiyo niwakaribishe na washukuru waandishi wa habari mko hapa. Karibuni nyote, ni kwa ajili ya sisi vijana, kwa ajili ya wapenda burudani. Tunategemea kuwa na A-list kubwa tu ya wanamuziki wakiongozwa na Trey Songz, na Kiingilio cha chini ni shilingi 50,000, VIP ni 130,000, lakini vile vile tuna meza. Kuna meza ambazo meza za watu watano, meza za watu 10, na kiwango cha chini kwenye meza tuna milioni 5, tuna milioni 10 na kuendelea. Kwa kama vijana karibuni sana na tuchangamkie hizi fursa. Upatapo nafasi ingia kwenye website ambayo ina taarifa zote na namna ya kununua tiketi. Lakini mwisho naomba niwakumbushe sisi kama vijana kupitia CRDB Bank Foundation na programu yetu ya Imbeju tuna programu ya ubalozi. Wewe kama kijana, baada ya kuisikia Imbeju na inavyofanya kazi, una nafasi ya kuwa balozi na ikakuletea ajira nyingine zaidi ya hicho unachokifanya. Kuwa karibu na CRDB Bank Foundation na timu ya Imbeju Ndondo Cup ili uone fursa ambazo zipo. Waandishi wa habari, vijana wa mtaani, walioko majumbani, kina mama, mama ntilie, ukienda kwa maseremala, aina zote za biashara na aina zote za ujasiriamali ambao upo ndani ya nchi hii, sisi ndo tunaowalenga. Baada ya kusema hayo, naomba niwashukuru sana na tuendelee jamani kutia amsha kuelekea Jumamosi yetu ili siku ikafane sana. KMC jamani, sio pa mchezo. Ni sehemu ambayo kila mtu anatamani awe. Kwa hiyo vijana wengi tuweze kuhamasika na tuweze kuhudhuria siku hiyo. Asanteni sana.
Shukrani.
Zangu. Mimi niwaambie tu ukiuza samaki kwanza wajue majina. Na Sodo 2K Sports Wear pamoja na Shadaka wameleta mpira makusudi. Funza alianza Kiroboto. Mimi ukitaja viwanja ambavyo vimetoa mastaa wengi naweza kuambia kiwanja kinaitwa Vinyasi. Vinyasi ni uwanja ambao kona inapigwa upande mmoja, lakini Vinyasi huo huo uwanja ndio kacheza Jabali Azizi Stima, kacheza Shabalala huyu captain wa alikuwa Simba Sports sasa hivi yuko Kuala Lumpur, kacheza Asman Machupa ambaye yuko zake Norway, kacheza Shani Rashidi Gaza uwanja huo. Lakini kwa mpira huu wa sodo utatumika kabisa bila matatizo. Sikufichi CCM Njuma ambaye refali anaitwa Kipunji alikuwa anatembea na mapanga yule. Huu mpira huu, huo uwanja umecheza mafundi wengi. Sikufichi bwana Dau, sikufichi na wachezaji wengine wengi, lakini bila kutaja uwanja unaitwa Las Vegas Mwananyamala, huko mafundi wengi, lakini sikwambii mtu anaitwa Kisiga. Katika kabla Ndondo Cup kwanza tulianza huku sisi. Unajua Klaus sifa yake kubwa, Funza alianza Kiroboto. Kama utafuatilia viwanja vyote hivi mpaka kwa makusudi kabisa, huyu mheshimiwa tulikuwa tunafanya naye kazi pamoja, utango utambayo ungeendani ukazae. Na ukitaja Mwaisela, Sewaji, Kibasila, yote Muhimbili. Sasa hawa mabwana wanajua vifaa vya michezo. Huwezi kuuza samaki bila kujua majina. Kuna kolekole, kuna tasi, kuna kibua, kuna mkangaja, wenda mambo akaja, pweza kwa mwenye kujua. 2K Sports pamoja na Shadaka wamezamilia kabisa. Kikapu cha samaki ukitaka kuuza hata ukiwa Mnyakyusa lazima uende feli ukaulize bwana huyu ndio anaitwa changu, lakini changu kuna changu doa, kuna changu ndomo. Umeona bwana? Lakini pamoja na yote pweza kwa mwenye kujiweza, ngisi upate kujuisi. Huu ndo mpira ambao Imbeju utatutoa sisi mashaka kabisa. Jiongeze. Bosi kasema, kataja useremala. Useremala mzuri lakini una madeni. Mimi ndo maana nimekimbilia kwenye kusema. Ukienda kanisani unadaiwa, ukienda msikitini unadaiwa, ukienda mpirani unadaiwa, lakini yote 9 10 tukutane siku ya Jumamosi ambapo mpira huu ndio utatumika. Mimi siwezi kusema sana kwa sababu kusema ndio fani yangu na bosi wangu bwana Mkazuzu yupo. Nisiwe kama Bob Marley naimba peke yangu mpaka Peter Tosh kakimbia katika The Wailers. Au Remmy Ongala mpaka Chidumule kakimbilia Sikinde. Mimi niseme tukutane Jumamosi. Imbeju jiongeze, na mimi mwenyewe sikufichini. Bosi huyu meshakuwa balozi. Uongo kweli bwana?
Kweli.
Hatujakaa mzengwe.
Tushaka.
Funza alianza, ukiona muogo sokoni basi mtu kalinda nguruwe.
Shamaliza.
Dunia ishi leo bwana. Tatizo sio kuamka mapema, unakwenda wapi? Njoo 2K au vipi bwana? Na Shadaka ndio unapata mpira huu ambao unalingana na sisi. Usimsusie shamba nguruwe. Daftari ukiona zito utabeba mfuko wa simenti. Watu wamekaa na umeplan umepanga huu. La Florida ina zebra nyoka funi kutenga. Asanteni sana. Sio jana ofisi.
Bwana, ndugu zangu, nafikiri sisi tuwashukuru sana, lakini tuwaombe Ushiriki wenu huu leo, tuwe pia Jumamosi kwenye ufunguzi, lakini wakati wote wa michuano ya Ndondo Cup. Tunajua kipindi hiki na maratiba yalivyokuwepo, matukio yako mengi, lakini kwenye ndondo pia kuna nafasi kubwa ya kutengeneza content kwa sababu watu wako wengi, na mara nyingi mmekuwa mkitupa ushirikiano, tunashukuru, lakini tunaendelea kuwaomba kushirikiana na sisi kwenye matukio yetu, na mwisho wa siku tunakuwa tunatekeleza majukumu yetu, lakini mwisho wa siku ni sehemu ambayo pia unaweza ukapata content nzuri. Niseme asante bwana, kuna.